You see the body? Only this foot was broken. All two of the foot were broken and the ear was cut.
Okay. Let's see another pictures.
This was the time of the questioning. Kipindi anaomba Prince Johnson, samahani, nifungue na niko na maumivu kali.
Sawa. Sasa tukiwa bado tupo tunaendelea kujifunza na kusikia vitu ambavyo hatujawahi kuvisikia. Experience ya vita katika uwanja wa vita Tanzania sisi hatujawahi kuipata hiyo. Kwa hiyo kuna watu waga wanazungumza wakiomba bora vita, bora vita, bora nini. Ni vitu ambavyo hajawahi kuvijua, lakini kupitia kwa mzee huyu hapa leo tutafahamu vitu vingi, na pengine inaweza ikawabadilisha wale watu ambao wanakuwa wanatamani kutokea kwa vita kwa sababu hawajui athari yake inakuwaje. Kwa hiyo tuko hapa, tulizungumza kwa uchache episode zilizopita, lakini bado tunaendelea kwa sababu story bado ipo, ni ndefu, bado hajamaliza, kwa sababu katikati huko kuna muda wa miaka 6 ambako aliishi porini huyu bwana. Hicho bado hajatuambia, lakini hajatuambia kuhusiana na namna Prince Johnson alivyo, Charles Taylor, Samuel Doe walikuwa ni wakina nani, sababu hata Doe pia madarakani aliingia kwa kupindua. Kwa sasa yote haya atayaelezea. Kwa ambacho nataka utuambie sasa hivi wana Afrika Mashariki. Kwanza Liberia ilikuwa ni kitovu cha amani. Ni nchi ambayo haikuwahi kuexperience machafuko, vita havikuwahi kuwepo kabla. Na nakumbuka mwaka 60 kipindiko makamu wa rais wa Liberia William Tolbert aliwahi mpaka kwenda kusuluhisha vita vya Biafra. Kutoka kwenda kusuluhisha vita, manake wewe umeaminika, kwako kuna amani, sasa unaweza kuja kuleta amani kwetu. Lakini mambo yalikuja kubadilika. Liberia ikaingia ikawa nchi ya vita. Chanzo cha kuwa hivi, kutoka kuwa nchi ya amani, kitovu cha amani, mpaka kuja kubadilika hapo, ilikuwa ni nini sana?
Najua umesha niuliza swali ambayo ina misingi ya kihistoria na mambo mengine. Najua Liberia ilikuwa nchi ambayo ilianzishwa na watumwa walirudishwa kutoka Amerika kurudi kwao Afrika. Lakini wakati huo alikuwa hamuna nchi Afrika hapa, hamuna Kitanzania, hamuna Kiliberia, hamuna Kigana, hamuna Kibotswana. Walijua tu Afrika. Sasa Waamerika wazungu wakaamua kurudisha watumwa wao nchi tunajua leo kama Liberia. Ilikuwa miaka 1848.
Okay.
Serikali ya Amerika baada kumalizana na mambo ya utumwa, waliurithi shida moja, ajui kufanya nini na watumwa ambayo kwa kipindi kile wapo uhuru.
Okay.
Kabla ya kumalizana na mambo ya watumwa, watumwa hao walikuwa na wenyeji. Wenyeji hao wanawalishwa, wanawapa sehemu ya kulala, wanawavaisha. Lakini baada ya kumalizana na mambo ya watumwa, watumwa zote wakajaa mjini zote Amerika Kusini, wakajaa mtaani popote. Usiku hawana sehemu ya kulala, hawana sehemu ya mchana hawana sehemu ya kuenda, hawana shughuli ya kufanya, wanalala chochoroni, mbele ya manyumba, mbele ya maduka. Sasa wazungu ambao ndo hao walibobea sana na kufaidika na mambo ya watumwa, lazima watakuwa na kero.
Okay.
Wakatengeneza kikundi wanaita KKK, wanaita Ku Klux Klan.
Okay.
Hao malengo lao kubwa kuua Waafrika, watu nyeusi, sababu kama sisi hatuwezi kuwatumwa, sasa wana faida gani kati sisi? Tuwatoe kati sisi, alafu njia moja tu kuwatoa, kuwaua. Sasa ilitokea hatua mazingira ambayo usiku wakiwakuta wanalala hoi mbele ya maduka, machochoroni, wanawaua zote, mwanaume, watoto, wazee, hana muda.
Okay.
Sasa serikali ikaona kwamba hii haiwezi kuendelea, wakakaa kujadili, wakasema lakini hao tuliwatoa Afrika, sababu gani hatuwarudishe tena Afrika? Lakini kipindi ya utumwa walikuwa wanatoa watumwa kosi ya Afrika ya magharibi ya Afrika Susani. Sasa hawezi kuwarudisha tena sehemu aliwatoa, wakaamua kuwapeleka Liberia.
Okay.
Sasa kufika Liberia, wakaongea na wenyeji, wakawapa ruhusa kushusha mizigo yao ya watumwa. Sasa watumwa hao walirudisha Liberia, baadhi ya zao walikuwa wana elimu kidogo, sababu walikuwa watoto wazungu walizaa na wadada zetu wa Afrika kipindi ya utumwa, wanawalazimisha kufanya ngono na zao, na hao wanawazaa watoto. Sasa watoto hao sababu ya rangi yao ilikuwa nyeupe kidogo kuliko ya sisi wenyeji wa Afrika, walikuwa wanawapa kipaumbele watoto yao wakiwa wanasoma, watoto hao wanazaa na wadada zetu walikuwa nafasi kuhudhuria madarasa, masomo. Sasa baadhi kati watumwa waliwarudisha wana elimu. Wa Amerika walikuwa hawana akili kutawala, waliushawishi watumwa kutengeneza serikali
Okay.
ambayo leo imejulikana kama Liberia.
Okay.
Liberia maana yake uhuru. Maneno Liberia imetoka na lugha ya Kilatino Liberia, maana uhuru. Sababu ya watumwa wameisha wapa uhuru, wakawaleta Liberia Afrika, wakaamua Kuita mahali ambayo waliwarudisha kama nchi ya uhuru, wakaita Liberia. Mji mkuu wakaita Monrovia. Monrovia inatoka na jina ya rais mmoja wa Liberia, President Monroe. Sasa Waamerika wakashawishi watumwa kutengeneza serikali. Sasa nchi ya Liberia ikaanzisha miaka 1848 ambayo rais yao la kwanza anaita JJ Roberts, Joseph Jenkins Roberts. Sasa tangu kuanzia miaka ile 1848 kikundi cha watumwa walirudisha Liberia, ndo hao tu na tawala nchi ya Liberia,
Kikundi cha watumwa tu.
watumwa tu. Mashule alikuwa hamuna mashule, wakifungua shule kwa watoto zao au wafuasi zao, lakini wenyeji walikuwa na nafasi ndogo kupata elimu. Wewe mwenyeji ukitaka kupata elimu bidi uwe mfuasi yao. Sasa wakaendesha wakaongoza nchi paka hadi miaka 1980 ambayo Samuel Kanyon Doe mwenyeji akapindua utawala ya watumwa. Lakini Samuel Doe hajafanya mapinduzi peke yake, alifanya mapinduzi wakiwa 17 pamoja na yeye. Baada ya mapinduzi, kwa ukweli nchi ilipokea mapinduzi yao na furaha, furaha kubwa,
Ina maana wananchi walikuwa wamechoka utawala uliokuwepo.
ndiyo sababu serikali machio zote ilikuwa watumwa tu, watumwa tu, watumwa tu. Mashamba kubwa ya mpira raba ilikuwa zao. Sasa wenyeji walikuwa tu wafanyakazi, wakajaza nchi na pombe pasipo na elimu. Mshahara unapata mshahara mara mbili kwa mwezi, baada ya siku 14 unapata mshahara. Wakafanya wenyeji kuzoea na mambo ya kupata mshahara yao, kunywa pombe. Hawana elimu, ana akili ya maendeleo. Sasa kulikuwa makanisa, hesabu ya makanisa Liberia kabla mapinduzi ya Samuel Doe, hesabu ya makanisa ilizidi hesabu ya mashule nchi mzima,
Makanisa yalikuwa mengi, shule ni chache.
sababu Liberia ndo nchi pekee Afrika Magharibi ambayo ilikuwa nchi ya Kikristo.
Ina maana inawezekana watawala walijaribu kutumia dini kuwapumbaza watu.
Sio hivyo kwa ukweli, walitumia pombe na dola, sababu watumwa hao Kipindi wale warudisha walikuja na dola ya Amerika.
Okay.
Alafu dola ya Amerika ndo hii ilikuwa Liberia, wanatumia Liberia paka wakati Samuel Doe alipindua nchi. Alafu baada ya miaka 5 hera ya Amerika ilitumika Liberia hadi miaka 1985. Hata pipi ukitaka kununua unatumia hera ya Liberia.
Okay.
Ndio hii ilikuwa nchi alikuwa haina fedha yao. Nikuoneshe mfano. Unaona hela hii inasema Benki Kuu ya Tanzania, lakini Liberia alikuwa haina hela, nasema Benki Kuu ya Liberia. Hela ambayo alikuwa inatumika Liberia ilikuwa Federal Reserve Note, United States of America Federal Reserve Note. Hadi masilva makoini ndio hii wanatumia. Unataka pipi, unataka jojo, hela ya Amerika.
Okay.
Sasa au walisababisha mambo ya Amerika kutawala nchi ya Liberia. Sasa hii zote ilisababisha watu kusikia tangazo kwamba wenyeji ameisha pindua madaraka ya watumwa, walijaa mtaani na kushangilia na furaha.
Okay.
Okay. Walikuwa 17. Alafu mpango yao kama sisi tulijua ilikuwa kutawala kwa miaka 5. Baada ya miaka 5 wataacha nchi na mkono ya waraia wanasiasa. Sasa Samuel Doe yeye baada ya mapinduzi, Samuel Doe alikuwa chairman ya kikundi cha mapinduzi ambayo anaita PRC. Maana ya PRC, People's Redemption Council.
Okay.
Yeye Samuel Doe kama mwenyekiti, makamu yake alikuwa Wensheng, katibu mkuu alikuwa Nicholas Podia. Samuel Doe alikuwa kabila ya Krahn, Wensheng alikuwa kabila ya
Sawa kidogo. Hamna shida, tuendelee tuna story.
alikuwa ni kabila nyingine ambayo wapo jirani na kabila ya Samuel Doe. Lakini katibu mkuu Nicholas Podia alikuwa Kru, kabila ya George Weah, kabila wanaita Kru,
Kabila ya George Weah
kabila ya George Weah, rais wa Liberia wa sasa.
wa sasa.
Wengine walikuwa kama Nelson Toe na wengine, lakini hesabu yao ilikuwa 17. Kulikuwa kama yule mdogo anaita Falavani, alikuwa waziri wa ulinzi, alikuwa miaka 23,
Mdogo kabisa.
dogo kabisa. Lakini muda alikuwa inaenda, kabila ya Samuel Doe ambayo walikuwa wadogo sana kati makabila ya Liberia, ambayo hawana elimu, Walikuwa wawindaji na wakulima. Wakaanza kutoka kijijini wanakuja mjini, sababu ndugu zao ameshachukua nchi.
Okay.
Sasa Liberia ilikuwa nchi ambayo unapata waziri ambayo ana elimu uwindaji, hana elimu lolote. Makomanda zote 80% au 90% ya makomanda ya jeshi walikuwa wawindaji au wakulima.
Okay.
Ukitoka tu kijijini ukifika mjini, wiki moja la pili una cheo
Umepewa.
umepewa. Mamlaka ya mapato LRA, Liberia Revenue Authority, walijaza na kabila ya Samuel Doe. Makabila wengine ambayo alikuwa wanafanya makazi hiyo wakawafukuzwa kazi. Sasa nchi imebaki inaongozwa na kabila moja.
Ingawa nchi yenyewe ina makabila kadhaa.
Tuna makabila zaidi ya 20, kama 24 hadi 28.
Okay.
Ndio nchi dogo tu. Kabla vita, Liberia ilikuwa na raia kama sijakosea milioni 2.5. Sasa mambo ikiwa inaendelea, Samuel Doe chini ya shawishi ya familia ya kabila yake akashindwa kurudisha nchi na mkono ya waraia wanasiasa baada ya miaka 5. Sasa hii ikaleta kutoelewa kati yeye na aliyekuwa komanda ya jeshi Thomas Kuengba, ambaye yeye na Prince Johnson kabila moja.
Okay.
Wakati Thomas Kuengba alikuwa waziri ya ulinzi, Prince Johnson alikuwa bodyguard yake, kabila moja. Sasa Charles Taylor huyo alikuwa jamaa na rafiki ya Thomas Kuengba. Walipewa cheo cha mkurugenzi mtendaji ya shirika ya ununuzi ya taifa Liberia, wanaita GSA, General Services Agency.
Charles Taylor.
Charles Taylor. Kazi yake ndio inafanya ununuzi ya serikali, ununuzi ya ndani na ya nje. Okay. Mambo ikaendelea endelea, sababu Samuel Doe walichukua nchi miaka 1980 ya Meslaine April. Sasa 82, 81, 2, 3, 4, Samuel Doe ikaonekana, ikajulikana kwamba ana tayari kuacha nchi baada ya miaka 5.
Okay.
Sasa Thomas Kuengba akashindwa kuelewana na Samuel Doe kuhusu mada hiyo. Samuel Doe siku moja akafanya mabadiliko ya cheo cha serikali yake, akatoa Thomas Kuengba na cheo cha komanda ya jeshi ya kitaifa, Akampeleka kama katibu ya kikundi chao.
Okay.
Sasa Thomas Quingba akakataa, akasema Samuel Doe ameisha mushushia cheo, alafu yeye sio mtu wa ofisini, yeye mwanajeshi, anawezaje kumtoa na kazi ya mwanajeshi anampa kazi ya ofisini? Samuel Doe ameisha muzalisha. Ajili ya hii
Akajiuzulu.
akajiuzulu, akarudi kijijini kwake ambayo ana shamba ambayo ilikuwa mama yake nasimamia shamba yake. Jamani, watu wa Afrika Mashariki, nataka usikilize stori hiyo, sababu kama mimi najua mbele ya Mungu na binadamu, ndo hii ilitokea Liberia hadi vita ikaleta vita na nchi yetu ya amani.
Okay.
Akarudi shambani. Sasa kujizulu, Prince Johnson na wa bodyguard wa Thomas Quingba ambayo zote walikuwa kabila moja, wakajizulu pamoja na Thomas Quingba,
Okay, na Prince na wenyewe wakajiuzulu.
wakajizulu, wakafuata, wakaenda na Prince Johnson kijijini shambani. Sasa Samuel Doe kwa ukweli alikuwa anaogopa Thomas Quingba, sababu hata mapinduzi walifanya, Thomas Quingba alikuwa mwanaume ya mapinduzi, ndio yeye aliua Tolbert.
Okay.
Sasa kukana kabila yake wakaamua kwamba Thomas Quingba ndo hatari, bidi amuue.
Okay.
Wakatafuta mwanajeshi mmoja ambayo alikuwa na shida na Samuel Doe, walimfukuza na jeshini, alikuwa jenerali, wanaita General Sei, kabila ya Prince Johnson mwenyewe. Wakampa misheni kufuata Prince Johnson shambani amuue, afate Thomas Quingba shambani amuue. Sasa usiku wao nafika, Thomas Quingba alikuwa
Anaumwa.
anaumwa, akalala mapema, lakini kabla kulala aliwaambia kina Prince Johnson kwamba jamani, mimi sisikii vizuri, mimi napumzika, hata niye pumzikenu. Lakini Prince Johnson alikataa, alishika mzee, sisi walinzi yako, kama walinzi hamuna siku ambayo inatakiwa sisi kukua makini kama siku hizi leo, sababu unauma. Mimi nafahamu Samuel Doe na kabila yao wanaweza kufanya nini. Alafu hajakosea. Usiku ya manani General Sei akafika na kikundi chake, lakini Prince Johnson, kama nilisema zamani kwamba mwanaume ya vita, waliwaua zote General Sei na kikundi chake. Prince Johnson na wenzake wachache waliwaua zote. Sasa hii Samuel Doe na kabila yake wakakasirika. Kesho yake wakatangaza na radio kwamba usiku Prince Johnson, Thomas Quingba alivamia wanajeshi wa serikali wakaua General Sei Na watu wengine bila kutaja ilitokeaje. Lakini Prince Johnson ameisha kimbia. Sasa hivi iko mtu ambayo inatafutwa na sheria na serikali. Kuanzia siku ile miaka 1983 au 84 hatujasikia habari ya Thomas Quingba au Prince Johnson au wengine.
Okay.
Okay, tunaendelea.
Habari yao ikaishia hapo.
Lakini miaka 1985 Novemba 12 asubuhi sana, kama saa 10, 11, tulishangaa tena kusikia wimbo ya kitaifa na sauti ya Thomas Quingba natangaza kwamba ameisha pindua Samuel Doe, kwamba sasa nchi iko na mkono yake. Samuel Doe amekimbia, lakini wanamtafuta, watampata.